Hii ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu nzuri inaitwa Bado Naishi, ukiwa ni msimu wa kwanza. Kama utakuwa unakumbuka vizuri sehemu iliyopita pale ambapo tulikuwa tumeishia, ilikuwa ni pale ambapo wakati watu wakiwa ndio wanasanuka sasa kwamba kumbe inawezekana kwamba Bwana Remi alijikamatisha mwenyewe kwa makusudi yake kabisa ili kusudi aende gerezani, na huku sisi tukiwa sasa tumeanza kujua kwamba kumbe Remi walimuulia familia yake yote wakati akiwa mtoto mdogo miaka mingi iliyopita. Huku gerezani sasa alikuwa katika mateso makubwa mno Bwana Remi. Bado hatujajua lengo lake la kufanya mauaji kwa miaka mingi na hatimaye sasa kujikamatisha kwa makusudi kwa jeshi la polisi lilikuwa ni lipi. Mtunzi anaitwa Fabian Babuya. Mimi naitwa Felix Mwenda kutokea hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Bwana Remi akiwa ndani ya mnyororo yake, waliingia wanajeshi wawili ambao walimbeba asijue kabisa ni wapi ambapo walikuwa wanampeleka. Safari iliishia kwenye wazi mpana ambao ulikuwa nyuma kabisa ya jengo moja, na pembeni yake kulikuwa na kuta nzito sana. Alifungwa kwenye chuma kimoja kama mtu ambaye anatakiwa kusurubiwa, na kisha wanaume hao kila mmoja akawa anasogea pembeni na kutafuta sehemu ya kuweza kusimama, na huku akiwa na bunduki zao mwilini. Ndani ya muda mfupi, mkuu wa gereza hili la Dominic Bwana Luka Gambino alikuwa anaingia katika eneo hilo, na huku alikuwa na watu wake kadhaa, na alikuwa amevalia gwanda lake ambalo hili lilikuwa na nyota kadhaa za kumpatia wadhifa anapokuwa sehemu yoyote ile. Mwanamume huyu mtu mzima haswa alimsogelea Remi ambaye huyu mdomo wake ulikuwa umepasuka sana kwa kukosa maji kwa muda mrefu, na hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anajali hilo. Unaweza kunipa sababu ambayo ilikufanya uwaue askari wa polisi na wafungwa wenzako kule gerezani? Mkuu huyu wa gereza swali lake halikujibiwa kabisa, kitu ambacho kwake aliona kama ilikuwa ni dharau. Alitoa ishara kwa kijana mmoja ambaye huyu alikuwa mbali kadhaa na kisha akajiweka pembeni. Lile eneo ambalo Remi alikuwa amefungwa, alishtuka mara baada ya kuhisi kama mwili wake ulikuwa unaelekea kuganda hapo ambapo alikuwa amefungwa. Hapo ndipo sasa alipogundua kwamba juu kulikuwa kuna bomba kubwa la maji ambalo hili lilikuwa limefunguliwa. Maji hayo yalikuwa ya baridi sana isivyokuwa kawaida, mpaka akaanza kutetemeka ndani ya sekunde 30 tu tangu afungue hilo bomba, na kisha likafungwa, na huku alikuwa anaweweseka pale ambapo alikuwepo. Hakuna mtu yoyote ambaye anatakiwa kukaa kimya pale ambapo mimi nakuwa namuuliza swali. Inakuwa ni hatari sana kwa upande wake, kwa sababu huwa anahesabia kama nimekosewa heshima. Na mfungwa kama wewe kunikosea heshima ni jambo moja ambalo linanifanya nijisikie vibaya sana, kitu ambacho kinakufanya uwe kwenye hali mbaya sana. Nafikiri sasa kwenye chumba ambacho umelala leo umewaona wenzako wawili kwa jinsi maisha yalivyowanyosha, sio? Sasa wale nao mara ya kwanza walikuwa ni wabishi na walikuwa wanajifanya wagumu kama wewe, lakini kilichowakuta baadaye walianza kupiga magoti wenyewe wanakuomba ni wasamehe ama hata ni waue. Kila siku ya Mungu walikuwa naomba, lakini kwa bahati mbaya kati ya machaguo yao mawili hakuna hata chaguo moja ambalo mimi niliwahi kulitekeleza. Walijutia sana kiburi chao, na mpaka leo adabu huwa zimekaa mahali pake. Sasa naona hata wewe unataka kuishi kama wale, kitu ambacho mimi nitakutimizia vizuri kabisa bila kuwa na mashaka. Mkuu huyu wa gereza alikuwa anazungumza vile kwa majivuno na hasira ambazo zilikuwa zinajionyesha wazi kabisa kwa sauti yake na jinsi vile ndita zilivyokuwa zimejichora kwenye paji la uso wake, lakini mtu ambaye alikuwa anamuongelesha hakuonekana kabisa kumsikiliza kwa yale yote ambayo alikuwa anayatoa katika kinywa chake. Remi akiwa kwenye hali ya kukatisha tamaa alishangazwa na kitu kimoja ambacho kilifanya akili yake isiwepo hapo ambapo alikuwa anaongeleshwa na mkuu wa gereza hilo. Ilikuwa ni mara baada ya kumwona mtu mmoja ambaye naye alionekana kuwa ni mfungwa, lakini yeye ni kama alikuwa anaishi tofauti kabisa na watu wengine, kwa sababu alikuwa amenawili sana na hata nguo zake zilikuwa ni safi ukilinganisha na watu wengine. Alikuwa ni mtu mzima wa makamo ambaye huyu aliongozana na watu watatu, na huku wanajeshi wawili walikuwa karibu yake, mmoja alikuwa mbele na mwingine alikuwa nyuma yake, na huku alikuwa na silaha.
Mtu huyo alisimama kuangalia kule ambako Remi alikuwa anaipata adhabu yake. Macho yao yakawa yamegongana. Ni kama vile kila mtu alikuwa anamwazia mwenzake vitu ambavyo ni yeye mwenyewe na akili yake ndizo zilikuwa zinajua. Mtu huyo alisimama na kisha kumwangalia sana kijana huyo ambaye alikuwa anapewa suruba kubwa kabisa asubuhi na mapema leo. Hapo sasa nafsi zao zikawa zinazungumza taratibu. Mwanaume aling'ata meno kwa hasira sana, na huku alikuwa anaangalia kwa mbali sura ambayo ilikuwa kwa mbali sana, nayo ilikuwa na mtathmini pia. Mmoja alionekana kumjua sana mwenzake, lakini mara hakuonekana kuwa na taarifa yoyote juu ya uwepo wala kuonekana kumfahamu mwenzake kwenye maisha ya huu ulimwengu. Nafsi yake ilikuwa inazungumza mengi sana, na huku alikuwa anajiongelesha yeye mwenyewe bila kutoa sauti yoyote ile wala mtu yoyote kuweza kumsikia. Wakati mkuu wa gereza akiwa anaendelea tu kufoka mwenyewe, mwanamume alikuwa mbali sana kimawazo, hata nafsi yake haikuwa hapo kabisa kwa muda kama huo, hali ambayo ilipelekea kuchomolewa visu na nondo ambavyo vilikuwa katika mwili wake bila hata yeye kujua, na huku alikuwa hasikii maumivu yoyote yale. Alimshuhudia yule mtu alikuwa anaondoka ndani ya eneo hilo ambalo alionekana kuishi tofauti na watu wengine ambao walikuwa wanaishi pale. Alikuja kushtuka mara baada ya kupigwa na lungu la chuma sehemu ambayo kilikuwa kimechomolewa kisu. Aliguna kwa maumivu makali sana, hatimaye sasa akawa amepoteza fahamu pale pale. Mkuu, huyo mtu anatakiwa kupatiwa matibabu haraka sana, vinginevyo anaweza kufa hapa, ikawa ni kesi nyingine kwa wakubwa. Huyu kwa hali hii alionayo hawezi kabisa kumaliza hizo siku mbili ambazo ndizo ulisema kwamba anatakiwa kutibiwa. Mpaka kufika wakati huo atakuwa ameshafariki tayari huyu mkuu. Msaidizi wake mara baada ya kufika hapo alimpatia tahadhari kiongozi wake, kwa sababu huyo mtu ambaye ndio Remi waliambiwa kwamba walikuwa wanatakiwa kuhakikisha kwamba anakuwa hai muda wote, vinginevyo wangesababisha madhara makubwa sana kwa serikali, kwa sababu alipewa taarifa mapema kabisa kwamba huyo mtu hakuwa anatakiwa kabisa kufa. Hakuwa na namna kabisa mkuu wa gereza mara baada kuona kwamba huo ushauri ulikuwa ni mzuri, alitoa amri aitwe daktari wa gereza na mtu huyo aweze kupatiwa matibabu haraka sana, kwa sababu zile sumu za risasi ambazo zilikuwa katika mwili wake zilikuwa zinaendelea kusambaa tu na kumlegeza sana mwili wake, na ukijumlisha na mateso makali ambayo alikuwa ameyapitia, basi alimfanya kuwa kwenye hali mbaya sana ambayo huenda hata wao hawakutarajia kabisa mwanzo. Mara baada ya kupita masaa 17 ndipo sasa Remi alipokurupuka kutoka kwenye usingizi tangu alipopoteza fahamu. Alifumbua macho yake, ndipo sasa alipogundua kwamba ulikuwa ni usiku wa manane, kwa sababu hakuna ambacho alikuwa anaona zaidi ya kiza kinene ambacho hiki hakikumpatia nafasi ya kuweza kuona kitu chochote ambacho kilikuwa mbele yake. Alikuwa anahisi kitu tofauti, kwa sababu hata kama ungekuwa na usiku basi angeona taa za nje, hususan za kwenye chumba ambacho alikuwa amefikishwa kwa mara ya kwanza, na huku akiwa anasikia kelele za mikoromo ya wanaume ambao hawa aliwakuta ndani ya kile chumba. Lakini sasa ukimya ambao ulitawala katika eneo hilo ndio ulimpatia taarifa kwamba hakuwa kwenye kile chumba cha mwanzo, bali alikuwa katika eneo lingine tofauti kabisa na kule kwa mwanzo. Kumbukumbu zake Bwana Remi zikarejea vizuri kabisa kichwani mwake mpaka wakati anapoteza fahamu. Na mara baada ya hapo ndipo hakuelewa kabisa kitu gani ambacho kilikuwa kimeendelea, zaidi ya kuikumbuka sura ya mwanaume yule ambaye alimuona akiwa anapita karibu na ile eneo ambalo yeye alikuwa anapatiwa adhabu. Akiwa amezama kwenye dimbwi zito la mawazo, Bwana Remi masikio yake yaliwashwa kwa sauti kali ya firimbi ambayo bila shaka ilikuwa mbali kidogo na hapo ambapo alikuwepo yeye. Ndipo sasa alipogundua kwamba huenda alikuwa amehifadhiwa kwenye vyumba vya mbali sana. Mara baada ya dakika kama mbili kupita, Remi alisikia sauti za buti za viatu zilikuwa zinajongea kuelekea kule ambapo alikuwepo yeye, na mara baada ya zile buti kukaribia sana pale ambapo alikuwepo, ghafla kulikuwa kimya tena. Hapo ndipo sasa aliposhuhudia taa zilikuwa zinawaka karibu na sehemu hiyo ambayo kulikuwepo chumba ambacho ndio alikuwa amehifadhiwa. Kitu cha kwanza kabisa alijiangalia kwenye mwili wake na kugundua kwamba alikuwa ametibiwa, kwa sababu sehemu hizo zilikuwa na bandeji na mishono mbalimbali, lakini bado minyororo na cheni nzito zilikuwa katika mwili wake vile vile. Hapo ndipo sasa Bwana Remi alipopata nafasi ya kuweza kuyainua macho yake juu ili kusudi apate kumtazama huyo mtu ambaye alikuwa amefika hapo. Alishuhudia mtu mwenye mwili mkubwa sana alikuwa kwenye kombati safi ya jeshi. Mwanaume huyo alifungua geti hilo la chuma na kumpatia ishara Remi ya kunyanyuka na kutangulia mbele yake, katika njia ambayo ilikuwa na taa nyingi sana. Hakutakiwa kabisa kuuliza kuhusu jambo lolote lile, bali taa ndio ilikuwa ni mwongozo wake wa pekee kuelekea sehemu ambayo ndio alikuwa anatakiwa kufika. Aina ya sehemu ambazo walikuwa wanapita ndizo zilimpatia taarifa Remi kwamba alikuwa amewekwa kwenye chumba cha mbali sana na wenzie. Njiani alikuwa anakutana na vyumba vingine ambavyo vilikuwa wazi na huku vilikuwa kwenye hali mbaya sana ambayo kiuhalisia hakutakiwa kabisa binadamu yoyote kuishi ndani ya vyumba kama hivyo. Dakika kama 5 zilitosha kabisa kuwafikisha sehemu ambayo walitokezea kwenye wazi. Wazi huo ulikuwa ni tofauti kabisa na sehemu ambayo yeye alikuwa amepelekwa mara ya kwanza. Hapo ndipo sasa alipogundua kwamba haikuwa ni usiku kama ambavyo alikuwa anahisi yeye mwanzo, bali ilikuwa ni mapema tu asubuhi wakati kuna kucha, huku upepo ulikuwa unapiga kwa mbali. Kwenye uwanja huo ambao ulikuwa ni mkubwa kiasi cha kutosha watu hata 1000, lakini watu ambao walikuwa hapo kwa hesabu za haraka haraka walikuwa ni watu kama 100 tu pekee, na wote walikuwa ni wafungwa. Pembeni kabisa mwa uwanja huo kulikuwa na wanajeshi wengi sana. Hapo ndipo sasa Bwana Remi alipoelewa kwamba sehemu hiyo ilikuwa inalindwa sana tofauti na mawazo yake yalivyokuwa mwanzo. Katikati ya uwanja huo kulikuwa na sehemu ambayo kulikuwa na damu ambayo ilifika hatua damu hiyo ilikuwa imeganda sehemu hiyo, na huku kwa mbele yake kidogo kulikuwa na jukwaa ambalo lilikuwa limejengwa kwa zege, na katikati yake kulikuwa na vyuma viwili ambavyo hivyo vilikuwa vimeunganishwa na mashine ya kunyongea watu. Katikati ya jukwaa hilo kukiwa na kamba ngumu sana pia. Haikuhitaji maelezo mengi sana kuweza kuelewa kwamba sehemu hiyo ilikuwa inatumika maalum kwa ajili ya kufanyia mauaji na kunyongea wafungwa ambao hawa pengine walikuwa wanastahili kunyongwa ama walikuwa wanatakiwa kuipokea adhabu hiyo ya kifo. Bwana Remi akiwa amesimama tu peke yake sehemu ambayo kila mfungwa aligeuka kumwangalia huku asimuone yule mzee ambaye alimuona kwa mara ya kwanza, alishangaa kweli kweli kuna mwanamume alikuwa amebebwa mpera mpera na kufikishwa sehemu ile ambayo ilikuwa na damu nyingi sana. Mwanaume huyo alikuwa anaomba sana aweze kuonewa huruma, lakini nafasi kama hiyo nani angempatia wakati ulimwengu kwa wakati huo ulikuwa umemkataa? Ilikuwa ni yeye pamoja na Mungu wake tu basi wa kuweza kumsaidia. Hakuna mtu yoyote ambaye angeweza kumpatia msaada. Mara baada ya Bwana Remi kumwangalia kwa makini kabisa huyo mtu ambaye alikuwa amebebwa, alimkumbuka vizuri kabisa. Alikuwa ni mmoja kati ya wale watu ambao walikuwepo kwenye chumba ambacho alihifadhiwa mara tu baada ya kufikishwa ndani ya hili gereza. Alikuwa ni mmoja kati ya wale watu ambao afya zao hazikuwa mbaya sana, bado walikuwa kwenye ubora wa afya zao. Hakujua kabisa kwamba huyo mwanamume alikuwa amefanya kosa gani haswa mpaka kufikishwa katika hatua ya kwenda kuuawa. Lakini sasa kitu pekee ambacho kilimchukua umakini zaidi ilikuwa ni kwa namna mwanamume huyu alivyokuwa anaomba aweze kupewa nafasi ya kuishi, na huku katika shingo yake alikuwa amefungwa chuma kidogo, ambapo alilazwa shingo yake kwenye gogo moja kubwa ambalo hili ndilo lilikuwa linatumika kutolea adhabu hii ya kifo. Bwana Remi alisikia mburuzo wa shoka kutoka upande mwingine kwa mtu ambaye bila shaka alionekana kwamba alikuwa amechoka sana kulibeba hilo shoka lenyewe ambalo lilikuwa kwenye mkono wake analiburuza. Mara baada ya kugeukia upande ule, alishangaa kweli kweli tena kumuona mwanamume mwingine wa chumba kile kile ambacho yule aliyetakiwa kuuawa alikuwa ametokea pia, lakini utofauti wao ni kwamba huyu ambaye alikuwa na shoka mkononi alikuwa ni miongoni mwa wale ambao walikuwa wamekondeana sana kwenye kile chumba. Mwanaume huyo mara baada ya kufika pale hakuuliza mara mbili, akalibeba lile shoka lake na kulirusha kwa tabu sana kwenye shingo ya mwenzake, hali ambayo ilimfanya Bwana Remi ajikute alikuwa anatoa sauti kubwa bila hata kutarajia. Ilikuwa ni sauti ya kukataa kile ambacho huyo mtu alikuwa amefanya, na ilikuwa ni sauti kali kabisa ambayo ilimshtua kila mtu, hata yule ambaye alimuua mwenzake akajikuta alikuwa anaanza kulia, na huku alikuwa anatetemeka hata shoka lenyewe liliweza kumponyoka kwenye mikono yake. Sauti yake kali Bwana Remi ndiyo iliwaibua baadhi ya watu, na hapo ndipo aligundua kwamba gereza hilo halikuwa na watu kama 100 tu kama ambao alikuwa amewaona pale uwanjani. Wale walikuwa ni baadhi tu ya watu ambao walikuwa humo ndani. Wanaume wenye miili iliyoshiba kama watano walijitokeza kwenye uchochoro mmoja ambao huo ulikuwa unatokeza kwenye huo uwanja, na huku walikuwa nakuja kumsogelea pale ambapo Bwana Remi alikuwepo. Wewe malaya, mtoto wa kiume unapiga piga makelele kama wasanii wa taarabu. Unahisi kuna mama yako wa kwanza kumdekia dekia huko sio?
Unatupigia vipi makelele wanaume ambao tunaendelea na mambo yetu huko? Mwanaume huyo ambaye alikuwa na mbavu za kutosha kabisa alikuwa anazungumza pale, na huku alikuwa anachomoa kisu chake na kumkimbilia mwanaume huyo ili kusudi amchome na kisu hicho. Lakini sasa likatokea jambo la ajabu sana ambalo lilimfanya kila mtu sehemu hiyo abaki alikuwa anashangaa tu. Mwanaume huyo hakuwa na upinzani wowote kutokana na jinsi vile mhusika alivyokuwa amefunga minyororo mpaka shingoni kabisa katika mwili wake. Kwa hivyo sasa akarusha mkono wake wenye kisu kuelekea tumboni kwa Bwana Remi, ambapo alikuwa na imani kabisa kwamba ungefika. Lakini wakati kisu hicho kinakaribia kumfikia Remi, Remi akajisogeza nyuma kidogo na kisha akanyosha mikono yake yote miwili ambayo hiyo ilikuwa imeunganishwa kwa pamoja na kudaka mkono wa mwanaume huyo, ambapo aliubana na minyororo mpaka kisu kilimchomoka. Alipiga makelele kweli kweli ya maumivu huyo mwanaume. Wakati huo mkono wake ulikuwa unageuzwa kwa nguvu na minyororo ambayo ilikuwa imemkaba kisawasawa, na akakosa balansi na kujikuta alikuwa anadondokea mwilini mwa mwanaume huyo. Licha kwamba alikuwa ni mwanaume mbafu kweli kweli, lakini alidondokea vibaya sana katika mwili wa Remi. Akairusha minyororo yake katika upande wa mbele na kumkaba huyo mwanaume shingoni. Alianza kufurukuta sana huyo mwanaume. Wakati huo wanajeshi walikuwa wanakimbilia katika eneo hilo kuweza kuwahi kumwokoa mwanaume huyo, lakini wakati wanafika ndio wakati ambao shingo ya mwanaume huyo ilikuwa inavunjwa vibaya sana kama vile anavunja kuni. Wakati wanajeshi wanaanza kumpiga na virungu vya chuma bwana Remi, Remi akamwachia huyo mwanaume chini na huku alikuwa tayari ni marehemu. Mwanajeshi mmoja mara baada ya kumkagua mtu huyo alitoa taarifa kwamba alikuwa ameshafariki dunia tayari, hali ambayo iliwafanya wamshambulie sana Remi kwa virungu na mabuti mengi sana. Na kisha askari mmoja akasimama mbele ya wote na kisha kuzungumza. Yule pale ni muuaji wa kutisha sana jamani. Kwa sasa kwa namna yoyote ile hamtakiwi kabisa hata kumsogelea wala hata kushikamana naye pamoja, kwa sababu kama mtafanya kama hivyo kitawakuta kama kilichomkuta huyo mwenzenu. Kila mtu arejee haraka sana kwenye chumba chake. Hiyo ilikuwa ni amri ya kijeshi. Kwa sasa hakuna hata mtu mmoja ambaye alikuwa anaweza kuhoji wala kuuliza jambo lolote lile. Wote ni kweli kabisa walitawanyika, na huku wanajeshi hao walikuwa wanamchukua Remi na kuondoka naye, tofauti na vile ilivyokuwa kwa watu wengine. Lakini sasa wakati mambo yote hayo yanatokea, kuna mwanaume mmoja ambaye naye alikuwa ni mfungwa na alionekana kwamba alikuwa ni mgeni kabisa ndani ya eneo hilo. Mwanaume huyo alikuwa makini kabisa kufuatilia kila jambo ambalo lilikuwa linafanyika pale, na huku alikuwa anaonekana kuweka zaidi umakini kwa Remi, na kisha na yeye akajichanganya kwa wafungwa wengine na kutolewa katika eneo hilo. Tukielekea upande wa pili, tunakutana na gazeti ambalo hili linaitwa Ukweli Wangu wa Siku. Hili lilikuwa ni gazeti maarufu sana ndani ya nchi ya Tanzania ambalo lilikuwa linapendwa sana na wananchi kwa sababu ya kutoa habari ambazo watu wengi hawakuwa wanazipata kiurahisi. Ni gazeti ambalo hata mmiliki wake hakuwa anajulikana alikuwa ni nani, lakini lilikuwa linaonekana tu sokoni kila siku na ndilo lilikuwa linaongoza kwa mauzo zaidi ndani ya nchi ya Tanzania. Mara baada ya sekeseke la kukamatwa kwa mtu ambaye alisemekana kwamba alikuwa anaongoza moja kati ya magenge makali ya kihalifu, mtu ambaye hata picha zake hazikuwa wazi kabisa, kwa sababu hata picha ambazo serikali ilizitumia kutoa taarifa hizo zilikuwa zimewekwa vivuli ili kusudi kutoweka taharuki kwa wananchi. Gazeti hilo halikuwa limetoa taarifa yoyote mpaka mtuhumiwa anahamishwa kutoka gereza moja kwenda katika gereza la Dominic. Lakini sasa siku ya pili yake tu tangu mtu huyu apelekwe ndani ya gereza la Dominic, gazeti hili la Ukweli Wangu wa Siku likatoa taarifa ambayo iliwastua sana watu wengi, hata viongozi wakubwa ndani ya nchi. Taarifa hiyo ilikuwa na kichwa cha habari ambacho kilikuwa kinasomeka hivi: Ukweli uliofichwa. Hiki ndicho kilikuwa ni kichwa cha habari cha taarifa hiyo ambayo kusema kweli kabisa ilileta mkanganyiko mkubwa sana. Gazeti hilo lilitoa taarifa kwamba viongozi wengi wa kisiasa pamoja na vyombo vya usalama hawakuijua kabisa kazi yao, na wengi walitakiwa kutoka kwenye nafasi zao kabla hawajachelewa, kwa sababu kuendelea kukaa sehemu hizo walikuwa wanaendelea kuibomoa nchi, na muda mfupi ujao huenda hali ingekuja kuwa mbaya sana tofauti na matarajio yao ambavyo yalikuwa. Gazeti hilo liliendelea kueleza kwamba siku kadhaa zilizopita Kuna tukio lilikuwa limetokea la kukamatwa kwa kiongozi mkubwa tu wa genge la kihalifu la Sarafu 15, na kiongozi huyo alihukumiwa miaka 60 gerezani. Lakini sasa walishindwa kabisa kujiuliza maswali kadhaa kuhusu uhalisia wa huyo mtu, kwamba alikuwa ni nani haswa na historia yake ilikuwa ni gani mpaka akaishia kukamatwa kirahisi kama hivyo. Gazeti hilo liliendelea kuandika taarifa kwamba kushindwa kwao kujua hilo kulikuwa kunaenda kuleta matatizo makubwa sana kwenye nchi hiyo. Gazeti liliendelea kueleza kwamba ili kukwepa mambo hayo mabaya ambayo yanatarajia kutokea hapa nchini, ambayo huenda yangekuja kutokea siku chache tu zijazo, basi watu hao walikuwa wanatakiwa kuichimbua historia ya miaka 20 ambayo ilikuwa imepita kuhusu mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Dominic Sawasawa. Na mara baada ya kupata majibu na uhalisia juu ya huyo tajiri ambaye alikuja kuuawa na mali zake zikataifishwa na serikali, basi rais wa nchi alitakiwa kujitokeza hadharani na kupiga magoti na kisha aombe msamaha kwa wahusika ambao bado walikuwa wanaishi, na hiyo ndiyo itakuwa ni njia pekee ambayo ingewafanya baadhi ya watu wasife na kuokoa umwagaji wa damu ambao ulikuwa ni lazima tu uendelee kutokea. Gazeti hili liliendelea kueleza kwa undani kabisa kwamba viongozi wengi wa serikali walikuwa wanaujua vizuri kabisa ukweli huu, na hata baadhi ya viongozi wa vyombo vya usalama pia waliamua kuufukia tu huu ukweli na kuamua kuulaghai umma. Watu hao walikuwa wanaamini kabisa kwamba historia ya mtu huyo tayari ilikuwa imekufa, lakini haikuwa kweli kabisa kama vile ambavyo walikuwa wanafikiria wao, kwa sababu huyo mtu kufa kwake walikuwa ni mwanzo wa maisha mengine kuanza. Gazeti hili lilisisitiza sana kwamba watu wote ambao walikuwepo kwenye mpango huo, hususan wanasiasa wakubwa na viongozi wa ulinzi na usalama, walitakiwa kuziachia nafasi zao mapema kabisa na kisha kuomba msamaha hadharani, huku rais mwenyewe akitakiwa kupiga magoti na kuomba msamaha, kwa sababu licha ya familia hiyo kudaiwa kwamba yote ilifutwa duniani kwa kuuawa, lakini ukweli ni kwamba mtoto wa Dominic Sawasawa alikuwa bado hai na bado alikuwa anaishi mpaka sasa, na kwa wakati huo alikuwa ni mtu mzima kabisa mara baada ya kupotea kwa kipindi kirefu cha zaidi ya miaka 20, na sasa alikuwa amerejea tena rasmi kwa ajili ya kulipiza kisasi. Kusema kweli kabisa, taarifa hii ambayo gazeti hilo lilikuwa limeandika siku ya leo ilikuwa ni taarifa mbaya sana ambayo ilianza kusambaa kwenye vyombo vya habari, hususan kwenye mitandao ya kijamii. Habari hiyo ulikuwa ni udhalilishaji mkubwa sana kwa Mheshimiwa Rais wa nchi ya Tanzania pamoja na taasisi yake nyeti zaidi ya nchi ambayo ni Ikulu. Lakini pia ulikuwa ni udhalilishaji mkubwa sana kwa idara zote na taasisi zote za ulinzi za serikali pamoja na viongozi wote wa serikali kwa ujumla, kwa sababu walionekana kwamba hawakuwa wakijua majukumu yao na walikuwa ni watu ambao walikuwa wanatetea mambo mabaya kuendelea kutokea hapa nchini. Kwa sasa, kutokana na gazeti hilo kupendwa sana na watu, ilipelekea taarifa hiyo kusambaa sana nchi nzima kwa muda mfupi sana, hali ambayo ilianza kuzalisha minong'ono mingi sana miongoni mwa wananchi, na huku wengine wakisema kwamba huenda kulikuwa na uhuni mwingi sana ambao ulikuwa unafanywa na viongozi wakubwa serikalini na wananchi walikuwa wanaonewa tu. Usikute hata huyo mfungwa ambaye alikuwa amekamatwa alikuwa ameonewa tu, wala hakuwa anahusika kwa lolote lile. Licha ya serikali kujaribu sana kwa siku nyingi kumtafuta mmiliki wa hilo gazeti bila kuwa na jitihada, hawakuona kama walikuwa na haja naye sana, kwa sababu huko nyuma gazeti hilo lilikuwa linasambaza habari ambazo zilikuwa na mkanganyiko, lakini hazikuwa na utata mkubwa sana kiasi kama hiki. Lakini sasa kwa wakati huu lilikuwa limevuka mipaka kabisa ya uhuru wa vyombo vya habari, na ilikuwa ni lazima wahusika wa gazeti hilo watafutwe haraka sana na wafikishwe katika vyombo vya sheria. Tukielekea sasa upande wa pili, hapa ni katikati kabisa ya mji Kariakoo, Dar es Salaam. Ilikuwa ni ndani ya chumba kimoja kikubwa tu ambacho kilikuwa kimesheheni mitambo mbalimbali. Alikuwepo Bwana Robert pamoja na Hezron. Bila shaka wa watu wawili tunaokumbuka vizuri kabisa wakati tumewaona kwa mara ya kwanza kabisa kule Arusha. Wawili hawa walikuwa wamekaa humo ndani kwa muda mrefu sana, na ndio watu ambao walikuwa nyuma ya kila kitu kuhusu gazeti hilo ambalo mmiliki wake sasa tunamjua kwamba alikuwa ni Robert. Bwana Robert, kama tutakuwa tunakumbuka vizuri, ndio alikuwa ni mlinzi wa Bwana Remi wakati Remi akiwa mtoto mdogo kabisa anaishi na wazazi wake. Na Bwana Robert alishuhudia wazazi wa Remi wakiuawa kikatili sana na watu wasiojulikana.
Na alidhani kwamba hata Remi mwenyewe alikuwa amekufa akiwa na miaka 15 miaka ile. Lakini kwa sasa ndio ameanza kupata uhakika kwamba Remi kumbe hakufa, bado yuko hai. Bwana Robert alikuwa ameamua kuanzisha gazeti hilo siku tu ambayo alifanikiwa kuishi na kushindwa kumwokoa bosi wake pamoja na familia yake, na Hezron ndiye ambaye alikuwa anadili na mambo ya kuandaa habari zote ambazo zilikuwa zinatolewa na hilo gazeti. Robert alifanya jambo hilo ikiwa ni njia ya kutaka kujipatia uhakika wa lile ambalo alikuwa analiwaza akilini mwake siku zote kuhusu Bwana Remi Cloud. Aliwasisitiza sana watu wake wa karibu kwamba alikuwa na imani kabisa kuwa huyo alikuwa ni mtoto wa bosi wake, lakini kwenye nafsi yake bado hakuwa na uhakika sana juu ya jambo hilo, na kwa kufanya hivyo ingekuwa ni mwanzo mzuri kabisa kwake kuwa na uhakika zaidi, kwa sababu taarifa ambayo aliitoa ilikuwa inaleta kelele nyingi sana kwenye vyombo vya habari, na huenda kupitia hilo ukweli ungeanza kujulikana, na kisha hapo ndipo angeingia na watu wake mtaani kuhakikisha kwamba wanalifanyia kazi jambo hilo. Moyo wake Bwana Robert ulikuwa unakwenda mbio kweli kweli, na alikuwa anatamani sana kuhakikisha kwamba anampata kijana huyo na kukutana naye tena kwa mara nyingine, jambo ambalo alikuwa anajua kabisa kwamba lilikuwa ni hatari sana, na hata kuwezekana kwake kukutana na Remi tena ilikuwa ni kwa asilimia ndogo sana. Kwa hivyo kwa sasa tunatakiwa kuwa makini sana Hezron, kwa sababu tutakuwa tunatafutwa na nchi nzima kuanzia watu wa usalama, lakini pia hata jeshi la polisi, na kama tukikamatwa basi hakuna mtu atakuja kujua kwamba tuliwahi kuwepo hapa duniani. Robert alikuwa anazungumza vile na huku alikuwa anafunua funua kurasa za mitandao ya kijamii ili kusudi kushuhudia namna vile gazeti lake lilivyokuwa limepata nafasi kubwa sana na kuziteka nyoyo za watu huko katika mitandao. Lakini sasa bosi, ni kwa nini unafanya haya yote, kitu ambacho wanaonekana kabisa kwamba hauna uhakika nacho? Huoni kama utakuwa unaleta hatari kwa watu ambao hawana hatia kabisa bosi? Kwa sababu kwa sasa kuna watu wataanza kukamatwa na kuhojiwa kwa kuhisiwa, na kuna vijana wanaweza kupoteza ajira na kuishia kufungwa tu gerezani. Lakini hayo pia yatapelekea watu baadhi kufa, na huenda hata mtaani hali haitakuwa nzuri kabisa kwa sababu tu ya jambo hili. Sasa ni kwa nini umeamua kufanya kama hivi bosi? Hezron alikuwa anauliza pale swali. Hezron, hivi katika maisha yako yote umeshawahi kuhusika kwenye kifo cha mtu ambaye hana hatia na ukawa hauna chochote cha kufanya? Hapana, sijawahi. Basi huwezi kabisa kunielewa kwa hiki ambacho nafanya kijana wangu. Mimi nilishindwa kabisa kuisaidia familia ambayo niliapa kuilinda mbele ya macho yangu, na waliuawa, na huku mimi nilikuwa naona kabisa mbele ya macho yangu yote mawili. Wakati huo mimi ndiye ambaye nilikuwa ni mlinzi mkuu wa familia hiyo. Alafu leo nakuja kujua kwamba mtoto ambaye niliapa kwamba nitatoa maisha yangu yote kwa ajili yake eti bado yuko hai. Unaweza kukaa kwenye nafasi yangu Hezron, labda ukaniambia kwamba ungefanya kitu gani kama ungekuwa wewe. Na huku watu ambao walitakiwa kuifanya hii kazi wameamua kukaa kimya na wako mbali kabisa. Wakati huyo mtu katika maisha yake hapo mwanzo alikuwa ni msaada mkubwa sana kwa serikali, lakini serikali hiyo hiyo imeamua kukaa kimya kabisa bila kufuatilia watu waliohusika na kifo chake. Siwezi kabisa kuacha jambo hili liweze kupita ama liende kiurahisi kama ambavyo wanataka wao. Lakini bosi, kumbuka kwamba wale watu wana mitambo mikubwa sana ya ulinzi kuliko hata sisi. Mimi nina wasiwasi mkubwa sana kwamba ipo siku watakuja kutufahamu na kutukamata. Mara baada ya kutukamata wanahisi kitu gani ambacho kitatokea bosi? Ni kwamba tunaweza kupoteza maisha kabla ya kufika hata nusu ya safari yetu ambayo tumeianza. Nafikiri kwamba moja kati ya makosa makubwa sana ambayo tumeyafanya ni hili. Hili jambo ilitakiwa tulifanye kimya kimya kabisa, na wangekuja kushtuka wakati wameshachelewa. Lakini kwa sasa ni kama umewaamsha usingizini. Kwa hivyo watakuwa wanafanya mambo yao kwa makini mkubwa sana bosi. Hezron alikuwa anazungumza vile. Mimi nakuamini sana wewe Hezron katika habari ya mitandao. Haijalishi kwamba hawa watu wana watu wa namna gani, lakini hawawezi kabisa kutukamata kiurahisi kama ambavyo wanafikiria, na sitoweza kabisa kuruhusu hilo jambo liweze kutokea wala kufanyika. Na kama siku akija kufanikiwa kunikamata mimi, basi nitakuwa nimeshakamilisha kazi yangu ambayo wanaishi kwa ajili ya kuifanya.
Kwa sababu nafsi yangu ni kama tayari ilishakufa kwa muda mrefu sana. Nilichokifanya kina umuhimu mkubwa sana kuliko kama nisingekifanya. Kwa sababu kwa sasa hawatakuwa ni watu ambao watakuwa na amani, bali wao ndio wataanza kuishi kwa papara sana, na huenda watatafuta mtu wa kumtupia mzigo ili kusudi aonekane yeye ndiye mbaya. Na hapo ndipo sasa sisi tutaweza kumaliza kazi yetu vizuri. Asili inasema kwamba mtu akiwa kwenye presha kubwa huwa anafanya makosa mengi sana, tofauti na mtu akili yake ikiwa imetulia. Kwa sasa wale watu wapo kwenye presha kubwa sana. Hata maamuzi ambayo watafanya mengi yatakuwa na presha kubwa sana. Hapo ndipo sasa sisi tutautumia huo mwanya kuweza kudili na makosa ambayo wao watakuwa wameyafanya, na makosa hayo ndiyo tundu ambalo sisi tutakuwa tunalitumia kukamilisha hii kazi. Lengo la haya yote nahitaji kukutana naye ili kusudi niwe na uhakika wa 100% kwamba ni yeye kweli. Lakini bosi, mbona huyo mtu yupo gerezani sasa? Unahisi utakutana naye vipi? Hii ndio kazi ambayo iko mbele yetu, Hezroni. Sina uhakika wa namna ya kukutana naye kwa sababu ya sheria za lile gereza kwamba haziruhusu kabisa mtu yoyote wa nje kwenda kumsalimia mfungwa kule. Na ukiingia kule unakuwa umekwenda dunia nyingine kabisa. Kwa hivyo nitatafuta namna nzuri ya kuweza kufika kule. Unamaanisha kwamba unataka kwenda gerezani bosi? Ndio. Lakini bosi, inawezekana vipi hiyo? Umeanza kuumwa akili sio? Yaani unataka kwenda kule gerezani bosi? Hapana, hiyo mimi nahisi kabisa kwamba utakuwa hauko sawa. Ile ni sehemu ambayo ukiingia tu huwezi kuja kutoka tena. Sasa ni kwa nini unataka kufanya hivyo na unajua kabisa kwamba wote tunakutegemea? Siku zote katika maisha, Bwana Hezroni, wale ambao wanachagua njia ngumu zaidi kupita katika kufanya mambo yao ndio watu ambao huwa pia wanapata mafanikio makubwa sana katika maisha yao. Kwa hivyo ni wewe tu kuchagua upite njia rahisi huku mafanikio yako yakiwa ni kidogo, ama upite katika njia ngumu ambayo ukifanikiwa unakuwa umepiga hatua kubwa sana za maisha. Sina namna nyingine ya kufanya, na hisi hii ndio huenda ikawa ni njia pekee ya kufanya hivyo. Alikuwa anazungumza pale Bwana Robert. Kwa sasa bosi, unahisi utawezaje kuingia kule gerezani? Hapo ndipo ilipo kazi yako sasa Bwana Hezroni. Tafuta ni namna gani utaweza kuingia katika mfumo wa ulinzi wa lile gereza. Huenda itakuwa ni ngumu sana ndio, lakini naamini kabisa kwamba unaweza kulifanya hili jambo kwa ukubwa zaidi, hata kama ni gereza ambalo wanaishi maisha magumu sana. Lakini najua wazi kabisa kwamba ni lazima kuna magari huwa yanakwenda kwa ajili ya kutoa taka kule. Kuna magari ya kwenda kupeleka chakula kule kikiisha pia. Lakini pia ni lazima huwa kuna kuwa na shifti za walinzi wa sehemu ile. Lazima huwa kuna mafundi ambao huwa wanakwenda ile sehemu. Kwa sasa kazi yako kubwa ni kuweza kujua haya yote na ratiba yao nzima iko vipi, na kisha tutarudi tena mezani kuweza kupanga kwamba ni kitu gani ambacho tunaweza kufanya, na siku ambayo ulinzi hautakuwa mkubwa sana ndio kutakuwa na mwanya wa kuingia sehemu hiyo. Basi hiyo ndio siku ambayo anatakiwa kuingia haraka sana. Nafikiri hiyo ndio inaweza kuwa njia yangu rahisi zaidi kufika huko, lakini jitahidi sana tuweze kuipata na ramani ya gereza nzima. Sawa sawa. Alikuwa anazungumza vile Bwana Robert. Hakuwa tayari kabisa kumsikiliza Hezron kwamba hilo lilikuwa haliwezekani. Ilikuwa ni lazima kulifanya hilo jambo kwa nguvu zake zote. Hezron kusema kweli kabisa alikosa jambo la kuzungumza kwa sababu alikuwa amepewa maelekezo ambayo binafsi alikuwa na wasiwasi nayo sana. Lakini mtu ambaye alikuwa amezungumza alikuwa ni bosi wake, na asingekuwa na huo uwezo wa kuweza kumpinga kwa namna yoyote ile. Basi sawa bosi, mimi nitaifanya hiyo kazi, lakini sasa hili halitakuwa ndani ya uwezo wangu bosi pekee. Timu nzima tulionayo inatakiwa kuja hapa, na kwenye hili nitasaidiana na Nicole kwa ajili ya ulinzi zaidi. Kwa sababu kusema kweli kabisa bosi, hii kazi ya kudukua taarifa nyeti za namna kama hiyo ni kazi ya hatari sana. Kwa sasa nitamhitaji sana Nicole. Basi hakuna shida, kesho wote watakuwepo hapa kwa ajili ya kazi. Mazungumzo hayo yalikuwa yamefika mwisho kati ya Robert pamoja na Hezron, na kilichokuwa kinatakiwa kufuatia wakati huo Ulikuwa ni utekelezaji tu wa huo mpango. Tukielekea tena upande wa pili kule gerezani, kosa kubwa sana ambalo alikuwa amelifanya Bwana Remi Claudi ilikuwa ni kumuua yule mfungwa mwenzake, kwa sababu kusema kweli kabisa kosa hilo lilimletea bara zito kweli kweli. Mara baada ya kutolewa pale kwenye eneo lile, Remi alipelekwa sehemu moja ambayo ilikuwa na matenki makubwa sana ya maji ambayo yalikuwa yako wazi kabisa. Akiwa anasubiria tu kuona kitu ambacho kingemkuta hapo, alimuona mkuu wa gereza hilo, na huku alikuwa anakuja na baadhi ya wanajeshi ambao hawa hata sare zao zilikuwa ni tofauti kabisa na wenzao. Bila shaka walikuwa ni wakubwa kuliko wengi ambao alikuwa amewaona ndani ya gereza hilo. Mara baada ya kufika hapo ambapo alikuwepo yeye, mwanamume mmoja alimnasa kibao kikali sana Bwana Remi cha sikioni mpaka sikio lake lilikuwa linatoa sauti kama vitu vinagongana kwa muda mrefu sana. Bwana mdogo, unahisi kwamba hapa tupo kwa ajili ya kukupatia burudani sisi, ndio manake? Ama unahisi kwamba hapa uko mtaani ambako ulikuwa unawatumikisha watoto wadogo na wanawake kwa namna vile ambavyo ulikuwa unataka wewe? Sasa nakwambia ukweli kabisa kwamba leo utakutana na jambo gumu sana katika maisha yako yote. Hautaamini kabisa kile ambacho utakutana nacho. Hiyo ilikuwa ni sauti ya mkuu wa gereza ambaye huyu alimsogelea Bwana Remi na kumpiga ngumi kali ya tumbo, na huku alikuwa amefura kwa hasira kweli kweli. Mteseni huyu mjinga mpaka pale atakapomkumbuka bibi mzaa bibi yake, lakini msimuue, na kisha mtamhamishia kwa wanaume wenzake kule ili kusudi akakae kwenye kile chumba kilichosalitiwa. Alikuwa anazungumza vile kwa jaziba kweli kweli mkuu wa gereza, na kisha kuondoka ndani ya eneo hilo. Wanaume wale walimbeba Bwana Remi na kisha kumsogeza karibu na kwenye tenki moja la maji, wakamkalisha kwenye kiti na kisha kumfunga vizuri. Hakuwa ameangalia vizuri Bwana Remi pale ambapo alikuwa amekalishwa, lakini mara baada ya muda aligundua kwamba hicho kiti ambacho alikuwa amekalia kilikuwa kimeunganishwa na nyaya za umeme. Mwanaume mmoja alichota maji kwenye tenki na kisha kummwagia katika mwili wake Remi. Remi alihisi mwili wake ulikuwa unaganda kwa namna maji hayo yalivyokuwa ni ya baridi. Akiwa kwenye taharuki hiyo kubwa, wanaume hao walianza kumpiga shoti za umeme katika mwili. Mwanamume alikuwa anatamani hata kulia, lakini sasa kutoa machozi kipuuzi namna hiyo haikuwa ni tamaduni yake. Kwa sasa aliishia kupiga makelele sana mpaka udenda ulikuwa unamtoka katika mdomo wake. Alikuwa anajihisi kuchoka sana Bwana Remi, lakini watu hawa hawakuwa na mpango naye kabisa na hawakuwa wanamwonea huruma hata kidogo. Mara baada ya kuyapokea mateso makali kama hayo kwa muda mrefu, walimbeba na kisha kumtupia ndani ya tenki hilo ambalo maji yake yalikuwa ni ya baridi yasiyomithirika kabisa. Remi alizama mpaka chini kabisa kwenye tenki, hali ambayo ilimfanya hisi alikuwa anakwenda kufa kizembe kabisa. Kwa akajikongoja japo hakuwa na nguvu sana katika mwili wake, mpaka alifanikiwa kusimama akiwa na minyororo yake katika mwili wake bado. Mara baada ya kusimama kwenye maji hayo yalikuwa yanamfikia shingoni. Sasa adhabu alikuwa ameelewa vizuri kabisa kwamba kama alikuwa anataka kuishi, basi alikuwa anatakiwa kusimama kama hivyo hadi pale ambapo angekuja kumtoa wenyewe, kwa sababu maji kumfika shingoni ilikuwa na maana kwamba kama angeinama kidogo tu, basi lazima angezama. Licha ya kulielewa somo vizuri kabisa, lakini haikuwa ni sababu ya yeye kupona kwa baridi kali ambalo alikuwa analipata kwenye maji hayo, ambapo alijihisi kwamba alikuwa anakwenda kuganda kabisa. Remi alifanikiwa kuyamaliza masaa 6 ndani ya tenki. Hapo ndipo sasa alikuja kutolewa, na huku alikuwa katika hali mbaya sana. Remi alikuwa na hema kwa nguvu sana, na kila pale ambapo alikuwa na hema alikuwa anatoa mvuke ambao ulikuwa ni wa baridi. Ungehisi kwamba alikuwa anaishi kwenye nchi ambazo zilikuwa na baridi kali sana. Wewe si kidume, sasa ngoja tukupeleke kwa wanaume wenzako ukawalete huo utemi wako ambao unauleta hapa. Alikuwa anazungumza pale mwanajeshi mmoja, na huku alikuwa anamzoazoa Bwana Remi kama mzoga, na kisha walikuwa wanaelekea ndani ya vyumba vya gereza hilo, ambapo walishuka ngazi kuelekea chini kabisa, ambako huko kulionekana kwamba kulikuwa na vyumba vingine tofauti na vile vya mwanzo ambavyo vilikuwa kule juu. Hapo sasa Bwana Remi aligundua kwamba kulikuwa na watu wengine walikuwa wanaishi chini kabisa ya hilo gereza. Huko walikuwa wanaishi wanaume ambao miili yao ilikuwa na afya za kutosha kabisa. Walikuwa wanaishi wanaume ambao hakuwa na uhakika sana kwamba walikuwa ni wafungwa ama walikuwa ni miongoni mwa wanajeshi.
kwa sababu hata uvaaji wao ulikuwa ni tofauti kabisa. Bwana Remi alikwenda kutupwa mbele ya wanaume hao na kufunguliwa minyororo yake yote katika mwili wake, na alibaki kuwa huru kwa sasa. Lakini kwa bahati mbaya sana hakuwa na hizo nguvu za kufanya jambo lolote, kwa sababu alikuwa amelegezwa sana kwa kipigo ambacho alikuwa anapokea muda wote. Amesema kwamba nyinyi nyote mlioko ndani ya hiki chumba ni wachumba tu, na kwake nyinyi ni kama dada zake tu. Mwanajeshi mmoja ambaye ndiye alimfungulia mwanaume huyo minyororo alikuwa anazungumza vile kwa sauti yake nzito ambayo ilikuwa na kwaruza kwaruza sana, na huku alikuwa anasogea pembeni na kuiwasha sigara yake. Kauli hiyo ilikuwa ni mbaya sana kwa wanaume hao wa kazi ambao walikuwa sita, ambao ndio walikuwepo katika eneo hilo. Mwanaume mmoja ambaye huyu alikuwa amevaa kipensi kifupi na huku alikuwa peku kabisa na kifua chake kilikuwa wazi, alimsogelea Bwana Remi pale ambapo alikuwa ametupwa chini. Alimnyanyua kidevu chake na kumkadiria sana. Kwa hivyo sasa wewe ndiye kidume ambaye umeletwa hapa, si ndo manake? Unahisi kwamba bado uko katika magereza ya watoto wenzako huko ambako umetokea, sio? Acha kunitilia huruma hapa. Simama na kisha utuonyeshe huo wanaume wako, na vinginevyo tutakuvalisha dera sasa hivi na hizo ngojara zako na taarabu zako ambazo unazungumza. Alikuwa anazungumza vile maneno hayo ya udhalilishaji kabisa kwa Remi. Kauli ya yeye kufananishwa na mtoto wa kike ilikuwa imevuka mipaka kabisa kwake Bwana Remi, na hata kama ingekuwa ni dhihaka ya kuvumiliwa, lakini isingekuwa hivyo. Yule mwanaume akiwa kwenye bukta yake vile vile alipishana na vidole ambavyo vilikuwa vinakwenda kutoboa kabisa koromeo lake. Remi alikuwa anataka kusimama, lakini hakuwa na nguvu sawa sawa. Kwa hivyo sasa alipokea mguu mzito uliorushwa kama mtu alikuwa anapiga mpira. Remi alipata maumivu makali kweli kweli tumboni mwake, na ukizingatia kwamba bado hakuwa amepona vizuri majeraha yake ya visu na mapajani alikuwa ametolewa risasi kwa muda mfupi tu uliopita. Kwa hivyo sasa maumivu bado yalikuwa katika mwili wake. Nguvu ya mguu huo ilimpeleka mpaka ukutani ambako alijibamiza vibaya sana. Akajikongoja mpaka akasimama. Alisogea hatua kadhaa, lakini ilikuwa ni ngumu sana kwake kufanya mijongeo, hali ambayo ilimfanya ang'ate meno kwa hasira sana, kwa sababu alikuwa anaonekana wazi kama miongoni mwa watu wadhaifu sana katika maisha yake. Mwanaume yule alimsogelea Remi pale ambapo alikuwepo akiwa anataka kumkunja shingo yake, lakini hilo hakufanikiwa kabisa. Mkono wake ambao alikuwa ameurusha kwa kulegeza, kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba huyu mtu alikuwa amesharegea, ulikamatwa na kisha kukunjwa kwa nguvu, na kisha alipokea ngumi ya mbavu ambayo hii ilimfanya yumbe yumbe sana, na alikwenda kudondokea mbali kabisa, na huku alikuwa anaguna. Ngumi hiyo ilimwingia kisawasawa kabisa kutokana na jinsi vile ambavyo ilikuwa imerushwa kwa nguvu kubwa, na hata mrushaji mwenyewe alionekana kutumia nguvu nyingi kweli kweli. Ngumi hiyo ilimpelekea mpaka kupiga magoti, na huku damu zilikuwa zinamtoka tumboni na mdomoni pia. Kumpiga mwanaume huyo ngumi ilikuwa ni kama anajitafutia matatizo makubwa zaidi, kwa sababu pale pale alifuatwa na mwanaume mwingine wa pili ambaye alipojaribu kutaka kupangua ngumi zake, mwili ulimsaliti kabisa. Kwa sasa Bwana Remi akajikuta alikuwa anapokea kipigo cha mbwa mwizi. Yule mwanaume ambaye alikuwa amepigwa ngumi nzito na Remi alikuwa anasimama sasa, na huku alikuwa anachechemea kwa maumivu ya ubavu wake mmoja. Alikuwa na hasira sana na Remi. Kwa sasa akamsogelea Remi pale chini na kisha kuanza kumshushia kipigo. Alimpiga kwa hasira sana kiasi kwamba walihisi wangemuua kabisa. Kwa sasa wale wanajeshi walilazimika kupiga risasi juu, ambayo hii ilimshtua kila mtu na kuwafanya wanaume wale kusogea nyuma kidogo. Hapo ndipo sasa wanajeshi wale ambao walikuwa na shuhudia ya tukio zima walimchukua Remi, na huku alikuwa katika hali mbaya sana, kwa sababu hata miguu yake ilikuwa imeishiwa nguvu kabisa. Alikuwa na hema kwa nguvu mithili ya mtu asiyekuwa na pumzi anapokuwa anakimbia kwa umbali mrefu bila kupata mapumziko. Remi alibebwa mzobe mzobe, na mara baada ya kupitishwa kwenye kona kadhaa ambazo nyingine hazikuwa na mwanga wa kutosha, alikwenda kutupwa katika chumba kimoja, ambapo mara baada ya kugusa tu mlango wa chumba hicho aligundua kwamba kilikuwa na harufu mbaya sana ndani yake. Mara baada ya kutupwa humo ndani na taa ziliwashwa, na huku alikuwa anamuona mwanajeshi mmoja alikuwa analifunga geti la nondo la chumba hicho. Sasa huko ndiko ambako utakuwa unaishi pamoja na wanaume wenzako, na ushukuru Mungu kwamba tunakufungia, kwa sababu kama tungeacha wazi basi lazima wangekuwa. Ujihesabie kama ni mtu mwenye bahati sana hapa duniani.
Maneno hayo ya kejeli aliyasikia vizuri kabisa, na huku wanajeshi wale walikuwa wanapotea katika eneo hilo. Mara baada ya Bwana Remi kubaki mwenyewe, ndipo sasa aligeuka ili kusudi kuweza kuona ile harufu ilikuwa inatokana na nini. Alichokishuhudia pale hakupata kabisa kukiamini mpaka alipohakikisha kwamba akili yake ilikuwa imetulia, ndipo sasa aliweza kuamini jambo hilo ambalo alikuwa analiona mbele yake. Katika kona moja katika chumba kile zilikuwa zimerundikwa maiti nyingi kwelikweli za watu, ambazo maiti nyingi zilikuwa zimeanza kuoza kabisa na kutoa funza. Hapo ndipo sasa alipogundua kwamba hizo maiti ndizo zilizokuwa zinaleta harufu kali sana ndani ya chumba hicho. Huenda Bwana Remi alikuwa anajua kabisa aina ya gereza ambalo alikuwa anakwenda halikuwa ni gereza lile mama, lakini sasa hakufikiria kabisa kwamba kwenye taifa lake kulikuwa na unyama wa namna kama hiyo, ambao eti inafika hatua maiti zikawa zinatupwa ndani ya chumba kile ambacho watu walikuwa hai, kisa tu waje kuteseka huku. Kusema kweli kabisa, hiyo ilikuwa ni nje kabisa ya ubinadamu wa kawaida, na kama wananchi wangefanikiwa kulijua hilo swala, basi huenda wangepoteza kabisa imani na serikali yao. Lakini hata hivyo hakuona umuhimu wa wananchi kujua hilo, kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwamba wananchi wenyewe walikuwa ni waoga sana, na huku walikuwa ni mabingwa tu wa kutoa porojo midomoni na huko mitandaoni, kitu ambacho hakikuwa na msaada wote wale kwa maendeleo ya taifa. Kusema kweli kabisa, katika chumba hiki ambacho Remi alikuwa amefungwa, hali yake ilikuwa ni mbaya sana, huku hata mahali ambapo alikuwa amerushiwa kulikuwa na funza kadhaa ambao hao walikuwa wametambaa kutokea kwenye ile kona ambapo maiti nyingi zilikuwa zimerundikana humo ndani. Bwana Remi hakuona kama angefanikiwa kabisa kupata hata usingizi ndani ya hicho chumba, licha ya kwamba kweli kabisa alikuwa katika hali ngumu na mbaya, lakini hakuona mtu wa kumdekea. Kwa hivyo sasa alitakiwa kukoma yeye mwenyewe na moyo wake, kwa vile hata huyo mtu wa kumdekea kwenye maisha yake hakuwa naye. Huu ni mwanzo tu, lakini hakuna hata mmoja ambaye anajua mwisho wake utakuwaje. Na hapo ndipo hatari kubwa sana ilipo kwa watu. Huenda wanahisi kabisa kwamba mimi ni mjinga sana, lakini pale ambapo unazidi akili na mjinga, unakuwa na nafasi ndogo sana ya kuishi, kwa sababu mjinga siku zote akipata akili ambayo unahisi kwamba bado hana, ndio utakuwa ni mwisho wako. Tafsiri fupi ni kwamba hawa watu ambao wanajihisi kwamba wana akili kubwa sana, hatima ya maisha yao iko katika mikono yangu, na naahidi kabisa kwamba nitawamaliza wote. Bwana Remi alikuwa anazungumza pale peke yake tu, na huku alikuwa anaziangalia maiti hizo ambazo zilikuwa zimeliwa vibaya sana ndani ya chumba hicho, na huku yeye alikuwa peke yake tu. Taarifa ile ambayo ilikuwa imechapishwa kwenye gazeti lile ilikuwa imefika kwa mkubwa wa nchi ambaye ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kusema ukweli kabisa, rais alichukia sana kuweza kupokea taarifa kama hiyo, kwa sababu kwa kiasi kikubwa sana ni kama vile alikuwa anakosewa heshima. Gazeti hilo kumtaka Mheshimiwa Rais akampigia magoti mwananchi wa kawaida kulidhalilisha sana ofisi yake na ikulu nzima kwa ujumla. Kwa sasa Mheshimiwa Rais alikuwa anahitaji mtu ambaye alikuwa nyuma ya huo mpango atafutwe na akamatwe haraka sana. Taarifa hiyo Mheshimiwa Rais ilimkutia ndani ya ofisi yake akiwa ameketi. Katibu wake alimletea gazeti la siku hiyo ambalo moja kwa moja lilikuwa linamhusu yeye na mfumo wake mzima wa uendeshaji wa nchi. Mara baada ya Mheshimiwa Rais kupokea taarifa hiyo, alitoa simu yake ya mfukoni na kisha kumpigia mkurugenzi wa usalama wa taifa. Una jibu lolote la kunipatia juu ya maswali yangu? Hapana mheshimiwa, nakuhitaji ofisini kwangu haraka sana. Sawa bosi. Alikuwa anazungumza vile Mheshimiwa Rais kwa sauti ya ukali kweli kweli mara baada ya kiongozi huyo mkuu wa usalama wa taifa kupokea simu yake. Na mara baada ya kukamilisha mazungumzo hayo, Mheshimiwa Rais alikata simu hiyo na kisha kuibamiza kwenye meza, na huku alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa na hasira sana. Wakati Mheshimiwa Rais akiwa kwenye hasira kali kama hivyo na mawazo mengi, katika ofisi yake alikuwa anaingia katibu mkuu kiongozi. Hivi umeona kitu gani ambacho kinaendelea katibu? Swali hilo ndilo lilikuwa ni swali la kwanza kabisa la Mheshimiwa Rais kwenda kwa mtu huyo. Ndio, nimeona Mheshimiwa Rais.
Kuna lolote ambalo umefanya mpaka sasa? Kusema kweli kabisa Mheshimiwa Rais, hapana, kwa sababu imekuwa ni ghafla sana hili jambo limetokea bosi. Nafikiri huu sio muda sahihi wa kulaumu mtu yoyote ule, kwa sababu inaonyesha wazi kabisa kwamba mtu ambaye anafanya haya yote anajua kile ambacho anafanya. Kwa hivyo kwa sasa utulivu wa akili ndicho kitu cha muhimu zaidi ambacho kinahitajika kati yetu. Unataka kumaanisha kitu gani katibu? Mheshimiwa Rais alikuwa anauliza pale swali. Kwanza kabisa Mheshimiwa Rais, tunatakiwa kujua lengo la huyo mtu kufanya haya yote ni lipi, kwa sababu tunaweza tukaanza kuhukumu mtu fulani, lakini inaweza kuwa hata ni nchi nyingine kabisa inahitaji kutuchanganya sisi na wananchi wetu, kitu ambacho kama tukikiruhusu kiweze kufanyika, basi inaweza kuwa ni hatari sana kwetu, kwa sababu wakati huu wote tunatakiwa kuwa wamoja. Kwa sasa pointi yako katibu, unataka kuniambia kwamba hili gazeti linatumika na watu wa nje ili kusudi kuidhoofisha nchi yetu, sio? Sina maana hiyo Mheshimiwa Rais, lakini tu nilikuwa najaribu kuchambua kwamba huenda kuna sababu zaidi ya moja ya sisi kujua lengo la hiki kitu ni lipi. Kama atakuwa ni mzawa, basi jambo litakuwa ni serious sana, na kama atakuwa ni mtu wa nje ya nchi, basi huenda ni mtu ambaye anataka kuichonganisha serikali yetu na wananchi ili kusudi wao watimize kile ambacho wamekipanga kufanya. Ni dharau kubwa sana mimi kama rais wa nchi kuambiwa kwamba natakiwa kupiga magoti mbele ya halaiki kumwomba msamaha raia wa kawaida ambaye mimi binafsi simjui kabisa hata ni nani. Nchi hii imejaza viongozi kibao wa ulinzi na usalama ambao mpaka sasa hata sijui wanafanya kazi gani. Nahitaji kila mtu aingie mtaani na ndani ya saa 24 nahitaji kumjua huyu mtu mwenye hili gazeti ni nani, na aletwe hapa kwangu mara moja aje kujieleza akiwa amepiga magoti yeye na sio mimi. Lakini sasa sitaki ushauri wako Bwana Geoffrey. Sawa sawa. Sawa Mheshimiwa Rais. Lakini sasa Mheshimiwa Rais, umeyabeba kwa uzito kweli yale maneno yaliyoandikwa kwenye hili gazeti? Unamaanisha kitu gani? Namaanisha kwamba kuhusu Dominic sawa sawa Mheshimiwa Rais pamoja na familia yake. Alikuwa anazungumza pale huyu katibu kiongozi. Mheshimiwa Rais alinyanyua macho yake na kumwangalia katibu huyo kwa makini sana, na kisha alitaka kukifungua kinywa chake, lakini kabla hata hajafanya kama hivyo, mkurugenzi wa usalama wa taifa alikuwa anaingia hapo, na huku alikuwa amevaa miwani yake usoni. Lakini mara baada ya kufika hapo aliivua. Alitoa heshima zake kwa Mheshimiwa Rais, lakini rais hakuitikia. Zaidi alimtoa katibu kwa mara nyingine tena nje. Alikuwa anahitaji kubaki na huyo mkurugenzi wa usalama wa nchi peke yake, kwa sababu alikuwa anaonekana kwamba alikuwa na mazungumzo naye nyeti sana. Cleopatra, hivi mimi ni nani? Wewe ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mheshimiwa. Hapa namaanisha kwamba neno rais lina maana gani kwako? Lina maana kwamba wewe ni kiongozi wa taifa hili na wewe ndio nambari moja kabisa wa taifa mheshimiwa rais. Unahisi ni rahisi sana kufika hapa nilipo mimi? Hapana bosi, sio rahisi. Kama ingekuwa ni rahisi sana, basi kila mtu angekuwa hapo ulipo wewe. Mpaka kukuita wewe tunu ya taifa, maana yake ni kwamba sio rahisi kabisa kufika kwenye hiyo nafasi. Sasa kama ni hivyo, Cleopatra, inatokea vipi kwenye taifa ambalo mimi ndiye nambari moja kabisa? Naamua kila kitu katika nchi. Ni kitu gani ambacho kiweze kufanyika na muda gani? Halafu anatokea mtu mmoja tu asiyejulikana na kunitaka mimi nikapige magoti kuomba msamaha mbele ya raia wangu. Hilo linawezekana vipi? Alikuwa anauliza pale swali Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kusema kweli kabisa jambo hili limetusikitisha wote na tunalifanyia kazi kwa haraka sana, na nitavituma vyombo vyote vya habari kuweza kuifuta kashfa hii na kutengeneza kashfa ambazo zitamfanya aliyetengeneza hiyo kauli kuonekana kwamba yeye ndiye mbaya kwa taifa hili, wakati sisi tukiendelea kumtafuta zaidi. Sawa, linaweza kuwa jambo zuri sana ndio, lakini je, unahisi litakuwa limefuta doa katika moyo wangu mimi? Unahisi kwamba hii nchi kila mtu ni mjinga sana kwamba hataamini haya maneno, si ndio manake?
Mnaweza kufuta kauli hii kwa watu wengi sana ndio, lakini kuna watu wana akili sana katika nchi hii. Hayawezi kufutika kabisa haya maneno ambayo huyu mtu ameandika kwenye gazeti lake. Kuna watu wataamini kabisa kwamba kilichozungumzwa ni kweli kabisa na mimi nahusika kweli kwenye hili tukio, kitu ambacho kitanichafua sana jina langu katika uchaguzi ujao. Na unalijua vizuri kabisa hilo Cleopatra. Ni kweli kabisa, naelewa Mheshimiwa Rais. Safi. Sasa nakupatia muda wa masaa 24. Nahitaji huyo mtu mwenye hili gazeti awe ameshapatikana haraka sana iwezekanavyo na aletwe hapa mbele yangu. Sawa, nimekuelewa vizuri kabisa Mheshimiwa Rais, lakini naweza kukuuliza swali, samahani? Na kusikiliza. Kwani kuna namna yoyote ile ambayo inaweza kukufanya wewe ukahusika na hili tukio la familia la Dominic sawa sawa moja kwa moja Mheshimiwa Rais? Unasemaje wewe? Nimeuliza hivyo Mheshimiwa Rais kwa sababu ni ngumu sana kwa mtu moja kwa moja kuhusisha tukio hilo na wewe kwenda kupiga magoti mbele ya wananchi. Hivyo sasa nilikuwa natamani sana kujua kama kuna uhusiano wowote ule na wewe na hilo tukio la Dominic sawa sawa, ili kusudi tusije kufanya makosa ya aina yoyote ile katika kila hatua ambazo tutakuwa tunapiga Mheshimiwa Rais. Alikuwa anazungumza vile hivyo mkurugenzi wa shirika la usalama wa taifa. Mheshimiwa Rais alikuwa na jaziba kweli kweli, lakini hakuona kama inaweza kuwa njia bora zaidi kuweza kutatua tatizo hilo, bali alikuwa anatakiwa kutulia na kuwa mpole ili kusudi kuona namna sahihi ya kuweza kulimaliza tatizo hilo. Hapana, mimi sina mahusiano yoyote na familia hiyo ya Dominic sawa sawa, kwa sababu miaka ambayo inatajwa hapo mimi nilikuwa busy tu na kuipambania siasa yangu na maisha yangu. Kwa hivyo nisingeweza kabisa kufanya jambo la kipuuzi kama hilo ambalo lingeweza kuchafua maisha yangu ya siasa. Kazi yangu kubwa ni kuwalinda raia wote, lakini huyu mtu alichokifanya kwenye gazeti lake ni kunikosea mimi heshima kama rais. Mimi na ofisi yangu ametukosea sana heshima, kwa hivyo namhitaji akiwa mzima hapa. Sawa, nimekuelewa vizuri kabisa Mheshimiwa Rais. Alafu pia andaa msafara na utoe taarifa pia kwamba usiku na kwenda ndani ya gereza la Dominic na kwenda kukutana na huyo mfungwa ambaye ametajwa kwenye hilo gazeti. Lakini mheshimiwa, vipi unahisi sitakiwi kukutana naye au? Asikuwa na maana hiyo Mheshimiwa Rais, kwa sababu unaweza kwenda popote pale ambapo unapataka wewe. Lakini sasa hili ni jambo la hatari sana kukutana na huyo mfungwa Mheshimiwa Rais. Alafu ni mapema sana namna kama hii. Ni mtu hatari sana Mheshimiwa Rais, na hana muda mrefu tangu aweze kufungwa kwenye hilo gereza. Kwa hivyo sasa kukutana na yeye inaweza kuleta picha mbaya sana, kama hata kwa bahati mbaya tu hizi habari zitavuja kwa watu na waandishi wa habari pia. Na ndio maana nimekupatia kazi hiyo wewe Cleopatra ya kuandaa huo msafara, kwa sababu sitegemee kabisa makosa kama hayo kuweza kufanyika. Nataka nikutane naye huyo bwana mdogo, huenda kutakuwa na jambo ambalo anahitaji kulizungumza na atakuwa amekosa mtu wa kuweza kumsikiliza. Kwa sasa mimi nitakuwa kwenye hiyo nafasi ya kumsikiliza. Fanya kama vile ambavyo nimekuagiza Cleopatra. Nahitaji ufanye kazi niliyokupatia haraka sana na ufanye kwa weledi mkubwa sana, nimpate huyo mpuuzi mwenye hili gazeti. Sawa Mheshimiwa Rais. Alafu pia kabla hujaondoka, nikitoka huko nataka nikutane na huyo binti ambaye ndiye alifanikisha zoezi la kukamatwa kwa huyo mfungwa. Sawa Mheshimiwa Rais, nitafanya hivyo. Mkurugenzi huyu wa usalama wa taifa mwanamama Cleopatra Gambo alibaki alikuwa ameduaa tu na kushindwa kabisa kumwelewa kiongozi wake, kwa sababu alikuwa anafanya vitu kwa mihemko mikubwa sana. Hakuhitaji kabisa kufuata wala kusikiliza ushauri wa mtu mwingine yoyote ule. Kwa hivyo sasa alitoka kiunyonge sana, lakini wakati anatoka alikutana na katibu mkuu kiongozi, na huku alikuwa anamsubiria. Mkurugenzi, vipi? Kuna kitu gani hasa ambacho kinaendelea kati yako na Mheshimiwa Rais? Hakuna kitu chochote kile mheshimiwa. Ni Mheshimiwa Rais tu anahitaji nimtafute huyo mtu ambaye amemchafua kwenye gazeti haraka sana, na ndilo jambo ambalo linaniumiza kichwa sana kwa sasa. Acha kunidanganya bwana Cleopatra. Jambo la kumtafuta huyo mtu aliwezi kabisa kukuumiza kichwa akili wewe, kwa sababu ni kazi ndogo sana kwako wewe, Na wote tunalijua hilo. Lakini kuna mchezo gani ambao unaucheza hapa katikati? Nilichokuambia ndio uhalisia wenyewe katibu. Lakini unajua kabisa kwamba Ikulu ikianguka, mtu wa kwanza kabisa kuulizwa maswali na kwa mimi. Na kisha unafuatiwa wewe kama mkurugenzi wa usalama. Kwa hivyo acha kuniletea usela katika majukumu ya kulibeba taifa bwana. Hasa katika wakati kama huu ambao unaona kabisa tunaweza kuingia kwenye mpasuko mkubwa sana Cleopatra. Alikuwa anazungumza vile huyu katibu kiongozi. Lakini kuna mambo nafikiri kwamba katibu anapaswa kumuuliza wewe mwenyewe Mheshimiwa Rais, kwa sababu wewe ndio mtu wake wa karibu sana. Lakini ni kwamba anahitaji kwenda kumuona mfungwa kule gerezani basi. Unamaanisha kwamba Mheshimiwa Rais anataka kwenda kumuona Remy Claude kule gerezani? Ndio. Ni kwa nini anataka hivyo? Kusema kweli kabisa hata mimi sijui. Alikuwa anajibu vile mwanamama huyo. Na mara baada ya kumaliza maelezo mafupi aliondoka zake katika eneo hilo na alimwacha katibu mkuu kiongozi akiwa anawaza na kushangaa mambo vile ambavyo yalikuwa yanakwenda. Alafu yeye ni kama vile alikuwa amewekwa nje ya box. Alikuwa anafichwa kabisa kujua ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea. Tukielekea upande wa pili, huku tunakutana na mrembo Anelia Barton. Anelia Barton alikuwa ni mrembo ambaye alikuwa ni mpelelezi wa kutegemewa sana ndani ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alikuwa ametoka makao makuu tayari na kwa wakati huu alikuwa nyumbani kwake pembezoni mwa bahari. Maisha yake ya kuwa mpweke sana huenda ndiyo yalimfanya azame katika penzi kwa mara ya kwanza kabisa katika maisha yake, japo hakuwa na uhakika sana na moyo wake. Alikuwa amefanikisha kazi kubwa sana ambayo ilikuwa imempatia mpaka nafasi ya kukutana na Mheshimiwa Rais wa Tanzania. Lakini katika moyo wake hakuwa na furaha kabisa wala hakuwa na amani juu ya jambo ambalo alikuwa amelifanya. Kuna sehemu ambayo alikuwa anahisi kabisa kwamba hakuwa sawa kwa kile kitu ambacho kilikuwa kimefanyika. Alikuwa na mawazo mazito sana wakati akiwa ndani kwake kwenye balkoni akiendelea tu kupata upepo wa bahari, na huku katika mkono wake alikuwa na glasi ya waini. Kukutana na mwanamume ambaye alikuwa gerezani kwa wakati huo kwake kilikuwa ni kitu bora zaidi kuwahi kutokea katika maisha yake yote tangu amezaliwa. Ni kweli kabisa alituma kwenda kumpeleleza huyo mwanaume na kisha amkamatishe kwa jeshi la polisi. Lakini baadaye sasa akajikuta alikuwa anampenda kimapenzi. Huenda nitakuwa nimefanya makosa makubwa sana kumpoteza mwanamume kama yule katika maisha yangu. Lakini sasa ningefanya kitu gani wakati hiyo ndio ni kazi yangu ambayo nimeifanya tangu nikiwa binti mpaka sasa na kuwa mtu mzima? Sidhani kabisa kama napaswa kujilaumu sana juu ya jambo hilo. Lakini sasa ni kweli kabisa sikupaswa kumfanyia kama hivi. Licha kwamba nilikuwa nampeleleza ndio, lakini alikuwa ni mwanaume bora sana kwangu. Alikuwa anazungumza vile tu peke yake Anelia, na huku alikuwa anatoa simu yake kwenye mfuko na kutazama picha ya mwanamume huyo akiwa kwenye tabasamu la kuvutia sana. Nakupenda sana Remi. Alikuwa anazungumza vile kauli hiyo kwa sauti ambayo ilikuwa na uchungu mkubwa ndani yake. Lakini wakati anamaliza kuzungumza hivyo, alipokea taarifa ambayo ilitoka kwenye gazeti la siku hiyo. Ndipo sasa alikumbuka kwamba ilikuwa ni muda kidogo hakushughulika na mitandao ya kijamii. Kwa hivyo sasa ikamlazimu kuifungua simu yake ili kusudi kuweza kuisoma hiyo taarifa kwa ukaribu zaidi, kwa sababu kichwa cha habari kwenye taarifa hiyo kilikuwa kinatisha na kumfanya msomaji atamani kuifungua ili kusudi kusoma kilichomo ndani yake. Taarifa ile kutoka kwenye lile gazeti ilimshtua sana Anelia, kwa sababu ilikuwa ni habari mpya kabisa kwake. Hakuelewa kabisa ni kwa nini katika gazeti hilo kulikuwa kumetolewa onyo na kauli ya kuyachunguza maisha ya familia ya Dominic sawasawa. Akiwa katika taharuki na kuanza kuhisi kwamba labda hakuwa akimjua vizuri huyo mwanaume ambaye dakika chache tu zilizokuwa zimepita alikuwa ametoka kukiri kabisa kwamba alikuwa anampenda sana. Simu yake ya mkononi ilianza kuita na mpigaji wa simu hiyo alikuwa ni bosi wake. Hello bosi. Anelia, safari ya kuelekea nje ya nchi haitokuwepo tena kama ambavyo tulizungumza mara ya mwisho. Kwa sasa mara baada ya kuonana na Mheshimiwa Rais, nahitaji urudi tena kazini mara moja.
Japo kwa sasa unatakiwa kuifanya kazi kwa siri kubwa sana bila kujulikana na mtu yoyote ule. Hakuna mtu yoyote anatakiwa kujua kwamba umerejea tena kazini. Ni kwa nini sasa mkurugenzi anatakiwa kurejea kazini ghafla kama hivi? Kwa sababu inaonyesha wazi kabisa kwamba huyo mtu historia yake ni ya uongo, na hata kukamatwa kwake ni yeye mwenyewe alijikamatisha kwa makusudi kabisa ili kusudi kutekeleza mambo yote ambayo alikuwa anataka kuyatekeleza. Ni kivipi tena bosi? Mengine tutazungumza vizuri Anelia. Tutakapokutana kazini tutazungumza vizuri, lakini kwa sasa jiandae kwa ajili ya kazi. Lakini sasa bosi, ni kwa nini niwe mimi wakati kuna watu wengi tu ambao wanaweza kuifanya kazi bila hata kuwepo mimi? Nakuhitaji wewe kwa sababu nakuamini sana Anelia. Hakuna kazi ambayo nimeshawahi kukupatia ukaiharibu hata mara moja. Alikuwa anazungumza pale mkurugenzi kutoka upande wa pili wa simu. Mwanamke huyu alibaki kwenye mshangao mkubwa kabisa, asielewe ni kitu gani ambacho kilikuwa kinaendelea katika dunia. Kwa sasa alibaki alikuwa amekaa kimya tu, asikumbuke kwamba alikuwa anazungumza na bosi wake kwenye simu. Anelia, vipi, unanisikia? Mkurugenzi alikuwa anazungumza pale upande wa pili wa simu, kauli ambayo ilimfanya Anelia kustuka kutokea kwenye dimbwi la mawazo. Ndio bosi, nimekuelewa vizuri kabisa. Alikuwa anazungumza vile Anelia, kisha simu ilikatwa. Anelia Barton alibaki alikuwa na ushangaa tu ulimwengu na walimwengu wake, kwa sababu kwake hiyo ndiyo ilikuwa ni habari mbaya sana, kwa sababu yeye ndiye ambaye alikuwa amesaidia kwa kiasi kikubwa sana ukamatwaji wa mwanaume huyo. Sasa inakuwa vipi tena anaambiwa kwamba inaonekana kwamba historia ya mtu huyo ilikuwa ni ya uongo, alafu hata kukamatwa kwake alikuwa amejikamatisha yeye mwenyewe. Anelia alibaki tu alikuwa amedoa na kuanza kucheka kwa uchungu mkali sana katika moyo wake. Kama jambo ambalo lilikuwa linasemwa lilikuwa ni la ukweli, basi yeye alikuwa amefanya kazi ya bure tu kama kazi ya kanisa. Mambo makubwa ambayo yalikuwa yanamuumiza sana Anelia kuhusu jambo hilo yalikuwa ni mawili. Jambo la kwanza kabisa, kama historia ya huyo mtu ilikuwa ni ya uongo, maana yake ni kwamba huyo mtu alikuwa anajua mapema kabisa kwamba kuna mpelelezi atakuja kwa ajili ya kumpeleleza. Kwa hivyo sasa Remi alikuwa anajua kabisa kwamba yeye sio daktari kama ambavyo alikuwa amejitambulisha kwake. Alikuwa anajua muda mrefu kabisa kwamba huyo mwanamke alikuwa ni mpelelezi na atakwenda kwake kumpeleleza. Kwa hivyo sasa yeye ndio ambaye alikuwa anasaidia kutimiza kazi ya mwanaume huyo, na huku akiamini kabisa kwamba yeye alikuwa anamuingiza kwenye mtego na kumbe alikuwa anafanya kazi bure. Tafsiri yake ni kwamba tayari tangu muda mrefu Bwana Remi alikuwa anajua vizuri kabisa kwamba Anelia Barton alikuwa ni mpelelezi ambaye alituma kwake ili kusudi kuweza kuikamilisha kazi ya kulipoteza genge lake la uhalifu na yeye mwenyewe kumalizwa. Bwana, hapa Anelia Barton alikuwa anapata sasa kujua mambo kwamba kama historia ya Bwana Remi Claude ilikuwa ni ya uongo na maisha yake yote ambayo alikuwa nayo yalikuwa ni ya uongo, basi inawezekana alikuwa anajua kabisa kwamba Anelia Barton alikuwa amekwenda kwake kwa ajili ya kumchunguza. Kwa hivyo hata kazi ya Anelia ambayo alikuwa ameifanya ilikuwa ni kazi bure kabisa. Tukirejea katika episodi ya 4, tutaanzia hapa ambapo Anelia Barton alikuwa anapata wazo sasa kwamba kazi aliyokuwa anafanya ilikuwa ni kazi bure kabisa. Mheshimiwa Rais pia alikuwa amepanga kuelekea katika gereza la Dominic kusalimiana ama kuonana na mfungwa Remi Claude. Lakini pia alikuwa amepata hasira sana mara baada ya kuona gazeti lile lilikuwa linazidi kumchafua. Na sisi tunajua kabisa kwamba waandishi wa gazeti hilo walikuwa ni akina Robert na mwenzake Hezroni. Robert alikuwa ni mlinzi wa familia ya Remi Claude miaka mingi iliyopita. Sasa tunahitaji kumjua huyu Dominic sawasawa alikuwa ni nani? Je, ndio alikuwa ni baba yake mzazi na Remi Claude? Na ni kwa nini familia yake yote iliuawa? Walifanya makosa gani? Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 4. Simulizi inaitwa Bado Naishi.